Miamba ya Hispania FC Barcelona waruhusiwa kufanya usajili ikiwa dirisha la usajili limefungwa. Je, ni kwa nini? Inabidi ufahamu zaidi. Karibu kwenye Sports Updates. Mimi naitwa Idi Mola. Hii ni SamMisago TV, pusha kutosha kutoka MBet pamoja na DStv wanakwambia tia kitu upate vitu. Miamba ya Hispania FC Barcelona kutoka Catalunya, taarifa ni kwamba wameruhusiwa kufanya usajili wa dharura kufuatia kuumia kwa mchezaji wao ambaye ni raia wa Ufaransa Ousmane Dembele, na inasemekana kwamba taarifa zimekuja ataingia dimbani baada ya miezi 6. Kwa hiyo taarifa hizi zinamaanisha kwamba Ousmane Dembele ataitumikia rasmi FC Barcelona katika msimu wa 2020-2021 kwa sababu ligi inamalizika mwezi wa 5. Kwa hiyo FC Barcelona katika vipengele vya shirikisho la soka nchini Hispania, bodi ya ligi imetoa ruhusa kwa FC Barcelona kusajili mchezaji lakini asiwe nje ya ligi ya Hispania, yani lazima atoke katika ligi hiyo hiyo ya nchini Hispania. Na kumekuwa na baadhi ya wachezaji ambao wametajwa, lakini mmojawapo ambao Barcelona wanamuhania hivi sasa ni Willian Jose kutokea Real Sociedad. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wametajwa sana kuhusu kuwaniwa na klabu ya FC Barcelona kutokea Real Sociedad. Lakini pia Angel ametajwa naye kutoka katika klabu ya Getafe, huku Lucas Perez kutoka Alaves ni miongoni mwa wachezaji hawa watatu wametajwa kuhusiana na kunaswa kwa FC Barcelona. Lakini sheria inasema kwamba Barcelona amepewa siku 15 tu za kuweza kusajili, lakini baada ya siku hizo 15 haturuhusiwa tena kusajili. Kwa mujibu wa kanuni za ligi, Barcelona wanatakiwa kukamilisha dili hilo kwa siku 15 tu. Je, watafanikiwa kumnasa nani ili kuziba pengo la Ousmane Dembele, ukizingatia kwamba michuano ya mabingwa barani Ulaya UEFA Champions League inakuja hivi punde na ni Februari hii hii. Kwa hiyo wanabidi wafanye haraka iwezekanavyo ili kuweza kuziba pengo la Ousmane Dembele ambaye atarejea uwanjani baada ya miezi 6. Nimekufahamisha kupitia Sports Update ya SamMisago TV. Make sure una subscribe YouTube channel yetu ili kuweza kupata mengi zaidi ya kimichezo. Lakini pia MBet wanakuambia ni nyumba ya mabingwa sasa hivi. Unaweza ukabashiri bila bando ukiwa na mtandao wa Vodacom. Hakikisha unapakua app ya MBet ili kuweza kubashiri kwa uzuri kabisa bila hata kutotumia bando lolote ukiwa na mtandao wa Vodacom. MBet ni nyumba ya mabingwa. Lakini tuko nao DStv wanakuambia tia kitu upate vitu. Kwa kununua kifurushi kimoja basi unasogezwa juu zaidi kwenye kifurushi cha juu. Yaani ukinunua compact basi DStv wanakusogeza mpaka compact plus. Hakikisha unakuwa mwanafamilia wa DStv, wanakuambia tia kitu upate vitu. Mimi naitwa Idi Mula, hii ni SamMisago TV. Till next time.